Kuna siri nyingi za mtu kuweza kuinuliwa, na moja kati ya hizo siri ni unyenyekevu. Ukiwa kama mwanadamu, ukiwa kama Mkristo, moja kati ya kitu ambacho mimi naweza nikakushauri ambacho huwa kinasaidia sana katika kuwainua watu ni unyenyekevu. Practice humility. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili apate kuwainua kwa wakati wake. Lakini pia kuna mahali Biblia inasema Mungu huwainua wanyenyekevu na huwapinga wenye viburi. Now, utajuaje sasa kwamba wewe una unyenyekevu wa kweli, una unyenyekevu ule ambao sio wa unafiki? Kwa sababu katika unyenyekevu tuna watu wa aina tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye yupo tayari kunyenyekea kwa sababu tu ya shida alionayo, na akishatoka kwenye hiyo shida you come to realize kwamba hakuwa mnyenyekevu, ila ni vile tu alikuwa na shida aka-act kwamba ni mnyenyekevu ili apate kusaidika. Alafu Waswahili waga wanapenda kusema nao anafichua makucha yake. Sasa hata Mungu akiwa anataka kupima unyenyekevu kwa mwanadamu, kuna njia mbili ambazo Mungu anaweza akazitumia kupima unyenyekevu wako. Njia ya kwanza, unaweza ukawa ni mtu ambaye unaomba au unahitaji kitu fulani na ukaonyesha unyenyekevu katika maombi yako kwa sababu ya ile hali ambayo uko nayo kwa wakati huo. Na Mungu anaweza tu akaamua kwamba okay, nataka nipime unyenyekevu wa huyu mtu upoje. Sio kwamba hataki kukupa kile kitu, ila akiwa anataka kupima unyenyekevu wako, kile kitu kinaweza kisije kwa wakati ule ambao unautaka. Just to test una unyenyekevu wa kweli au ni mizuka tu imekuja ya unyenyekevu kwa sababu una uhitaji fulani. Lakini njia ya pili, anaweza akaamua kukupa kile kitu ili pia kupima ulikuwa mnyenyekevu kweli au uliact kuwa mnyenyekevu ili upate kitu fulani alafu uishie zako. Kwenye huduma hizi ambazo tunazifanya, Mungu huwa anatupa watu tofauti tofauti wenye mahitaji tofauti tofauti. Na mwanzoni wanaweza wakaja watu kwa staili ya unyenyekevu sana. Hakuna baba kama wewe, hakuna mtumishi kama wewe. Mtu anaweza akawa very humble, but you come to realize kwamba asilimia kubwa, sio wote, lakini asilimia kubwa uwaga wanakuja na ule unyenyekevu ni kwa sababu tu labda wana shida fulani au wana uhitaji fulani kwa wakati huo, lakini si unyenyekevu ambao unatoka ndani ya mioyo yao. That is why wanaweza wakafuruliza pia kuambatana na wewe kwa kipindi fulani, alafu wasipoona matokeo uwaga wanaondoka bila kuelewa kwamba hata kukosa kwao matokeo ni darasa, ni kipimo. Mungu anapima unyenyekevu ulioko ndani ya mioyo yao. Lakini pia wanaweza wakaja watu ambao ukawawekea mikono na ukawaombea na wakapokea kweli, alafu baada ya kupokea bado na wao pia wakaondoka. Kumbe hata yale majibu ambayo wao wamepokea yamekuwa ni majibu, ila ni majibu ambayo ni testi pia, wanajaribiwa pia kupima uaminifu wao. Kuna siku moja nilimwambia mtu, unyenyekevu ule ule ambao unauonyesha wakati ambao unauhitaji na Mungu anakuja anakuinua au anakuja anakusaidia, ukiuonyesha unyenyekevu huo huo mara baada ya kuwa umepata kile ulichokuwa unakitaka, we call it true humility. Unyenyekevu ambao unauonyesha katika kipindi ambacho hauna kitu chochote, huo unyenyekevu utakusaidia kukupatia vitu, kukupatia nafasi, kukuinua katika eneo fulani. Lakini pia ukiendelea kuonyesha unyenyekevu huo huo hata mara baada ya kupata vitu fulani, kufika kwenye nafasi fulani, trust me, huo huo unyenyekevu utakuinua juu zaidi ya pale ambapo umeinuliwa mara ya kwanza. Na kiburi kile kile ambacho unakuwa nacho ukiwa hauna kitu ndio kitatumika hicho hicho kukunyima vitu pia. Lakini pia ukija kukionyesha hicho kiburi mara baada ya kuwa umeishapata vitu, ndio hicho hicho kiburi kitatumika kuondoa hivyo vitu ambavyo tayari umeshavipata. Ni kazi sana kuendelea kuwa mnyenyekevu ukiwa tayari umeishapokea vitu ambavyo ulikuwa unavitaka. But I will tell you the truth, ndiyo siri ya kuendelea kuinuliwa ilipo. Endelea kuwa mnyenyekevu.
hata mara baada ya kupata vile vitu ambavyo ulikuwa unavitaka. Ule unyenyekevu uliouonyesha mwanzo wakati unatafuta vitu fulani, ikiwezekana onyesha zaidi hata mara baada ya kuwa umeshapata vile vitu. Wengi waga wanaanguka, wengi waga wanapoteza vitu simple kwa sababu unyenyekevu walioanza nao sio unyenyekevu ambao wataendelea nao mara baada ya kuwa wamepata vitu fulani. But sometimes watu wengine huwa wanakosa vitu kabisa, sio tu kupoteza baada ya kuwa wamevipata, ila waga hawapati kabisa, simple kwa sababu unyenyekevu walioanza nao ulipopimwa ule unyenyekevu, wakaachana na unyenyekevu na kuona kwamba pengine hapa mahali sio sahihi, wakaondoka kwenda mahali pengine. Na hii ndio kitu waga inawasumbua watu wengi pia hata katika haya mambo ya makanisani. Mtu ataenda kanisa hili, atapractice unyenyekevu ndani ya wiki 2, haoni matokeo yoyote, anaondoka. Ataenda sehemu hii, atapractice unyenyekevu mwezi mmoja, ataondoka. Unyenyekevu should be your lifestyle na sio kitu ambacho unatakiwa kukionyesha mara baada ya kuwa na shida fulani. Sasa Mungu nampenda sana kwa sababu hakupi tu kitu ili mradi. God wants to make sure unyenyekevu upo ndani yako, alafu ndo anakuinua.